Zangu hivi nimekuja hapa nimetulia, naona sielewi elewi tu leo. Kama vipi leo kuna sherehe gani kwanza huko? Naona magari kuna sherehe ni tukale hata ubwabwa, naona maisha magumu.
Ah, mama bora ingekuwa sherehe.
Ah.
Mwanangu mbaya ni si msiba.
Msiba?
Eh.
Eh. Nani tena kafariki huyo?
Ah, bibi mmoja hivi basi sijui kama unampata bibi mmoja hivi basi kama unampata anaitwa Bicheku. Eh, yule Bicheku basi wa duka moja.
Ah. Sawa Bicheku. Ah, yule bibi nakumbukaga mbali amenilea mwanangu Bicheku yule mani. Amenilea mani yule Bicheku yule.
Ah, so poa Bicheku ka.
Yaani kwanza ni tumetoka naye mbali yule bibi. Mwanangu tukianza kusimulia story yake hivi. Ah, ni ndefu sana mwanangu. Ametulea toka tuko hivi wadogo. Kumbe nyewe kafariki pale juu.
Najua si ndio hivyo mimi nikajua.
Wadogo hivi, tulikuwa wadogo hivi yani. Katulea mbaya. Sema nini? Itakuwa tuende yule maza hata tukamzike mwanangu au vipi? Ah, ni jambo la muhimu mwanangu. Au vipi?
Kweli kabisa, yani nasikitisha tu yule bibi.
Afu na watu wengi. Watu wamejaa.
Oya.
Maana yule bibi alikuwa na roho nzuri, sio kama wengine hao wachawi wachawi wanapata.
Eh, oi, oi, oi.
Wewe mbona na mwaga hivi moto vipi mjomba?
Sana. Ah, oya.
Mbona mwaga moto vipi kule shughuli imeenda nini mwanangu? Tumesikia kule taarifa fulani tumechelewa.
Da, bibi yetu tumeshamzika, basi alikuwa anazika saa 6.
Acha basi ndio mshamzika tayari.
Eh, saa 6 alikuwa anazika.
Oh, unasikia sasa? Sasa kama ndio itakuwa ni hivyo. Naona sasa tutembee tu maana sasa na sisi ndo tulikuwa tunakuja.
Na nyinyi ndio mlikuwa mnaenda hivi? Ah, basi kule shughuli imeisha.
Au vipi wewe? Wewe unataka vipi?
Ona tu maana hapa sasa kashanichanganya ni la mwanangu kutozika.
Mimi napitia na hii hapa sasa hivi.
Sasa.
Kula nina mambo ya pombe, mambo ya sigara, kula leki. Yani hapa watu ndo hamniambii kitu, yani ndo nimefika hapa ndo nalala, nimekula pombe moja safi. Ingine mazikilibui mazikilibua mazikilibui bwa kudadadeki. Kula nina, mbona naona kama mtu vile nani hapa kudadadeki au ni mizizi kudadadadadadadeki hapa. Kama ni uchawi fresh, kama ni mbwai ni mbwai. Motherfuck. Yaani mimi nimelewa mwaisa, alafu bado mnakuja kunikatishia katishia hapa, ila bado nimelewa. Hebu ngoja nitulie kama dakika moja hapa, naona manjingi.
Ya mtungi. Motherfuck. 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 Motherfuck.
Oya, Mnyiramba. Ah, ndo nakuwa hivyo ndugu yangu. Oya Mnyiramba. Oya Maniga. Ah, this is not fair mwanangu. Nakwambia, this is not serious mwanangu. Wewe kuwa hivyo kweli Mnyiramba? Asha takutafuta na nitaongea na wewe. Aje Mnyiramba?
Oya, phone.
Wewe kama uko kawaida vipi?
Niko zangu basi hapa sielewi.
Kaa yote.
Nafasi yenyewe ndogo hapo unang'ang'ania kukaa hapa jombangu, kaa hapo.
Wewe sijui anataka kuongea nini na wewe damu yangu. Mbona uko hivyo?
Watu tuna mambo mengi, mambo mengi.
Shida nini?
Yaani kwanza hapa nina misongo mwanangu, na misongo.
Sio na misongo. Cha kwanza na shida ya kuongea na wewe kitu kimoja.
Shida gani viti hivi? City there this good babu. Unajua jua kali hili.
You like my brother, sikiliza.
Yeah.
Nachoomba nikwambie kitu kimoja.
Tell me, man. What's up?
Mnyiramba, unapoenda sipo.
Yeah.
Enda sio mwanangu.
Naenda wapi?
Alafu mimi kama ndugu yako lazima nikushauri. Nitakuwa mtu mbaya sana nisipokushauri. So wewe wa kulala unakunywa pombe mpaka unazima mafriend, hiyo iko sahihi? Ni kitu gani unachowaza, mapenzi au pesa? Na mniambie ni kipi unachokiwaza kinakufanya mpaka unakuwa hivyo? Unatia aibu ndugu yangu.
Hivi mimi jana nimelewa eh?
Ah. Asa kama ungekuwa hujalewa pale ungelalaje rafiki yangu? Wewe unajua mimi nimekukuta wapi? Unajua umenijibu vingapi?
Umenikumbusha sasa. Hapo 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 hapo. Uone utamu wa pombe. Kumbusha. Achana na hiyo habari. Jana nilichapa mwingi sijui nikafanyaje. Yaani kwanza nimetokea mahali moja hiyo. Nimeenda kukaa nimetulia hivi, nimetulia. Mbona naanza kuona majingili jingili, naona majitu ya ajabu ajabu yanatokeza na mapembe mwanangu yani.
Oya, unachoongea sicho.
Sasa nini?
Mimi nakushauri kitu kimoja. Hebu achana na pombe basi.
Achana na pombe.
Mbona
Wewe umekosa cha kuongea wewe umekosa cha kuongea. Waki ya Mungu. Niache pombe mtungi chumvi nyingi.
ninachokushauri ndugu yangu ni kiana.
Wapi?
Sikwambii kwa ubaya. Wapi sana? Hello. Unakuaje si? Si kama kawaida.
Sana.
Oh, niambie. Mwana
Shida na hujui Kiingereza ndo shida.
si ndugu yetu Mnyiramba.
Sijakutukana.
Mnaonaje mwanangu?
Wewe
Anajizalilisha.
Huyu Mnyiramba huyu mtoto akishua hapo.
vibaya.
Ngua anamkuta anakunywa pombe mwanangu paka analala chini chini, anakosa cha kufanya, vitu vingine anapofanya anazingua. Mnasemaje ndugu zangu? Nyewe muone ndugu yenu?
Ah, sema wewe utazingua kitu.
Ah, mwanangu yule si kama ndugu yetu, si kama damu yetu.
Ah, sema umekuja kuzingua dakika za mwisho.
Ina maana mimi nikipotea nyinyi mtashindwa kuniambia damu zangu?
Ah, hamna.
Haiwezekani mimi paka nakuja natoka huko nawaambia anachofanya ndugu yetu sio, au sio?
Mimi ndo maana kuona hapo hivyo.
Oya kaka. Vipi?
Kama kawaida naambia ndugu.
Fresh? No, twende hata klabu kaka, mbona
Za wadogo zenu hao.
Haya. Mambo tena klabu ya nini?
Sisi tunaongea vitu vya maana. Sikiliza mdogo wangu, alafu sometimes tunakuelekeza jikeli, sawa? Cha kufanya tunafanya. Iko hivi, tunachoongea hapa ni cha maana kuliko hiyo klabu unaijali. Kama vipi pita hivi.
Kuzia habari zako.
Oya, pita hivi. Au sio? Bado poa.
Ni vipi nyie sasa hivi?
Mwagika basi chali yangu.
Unapenda starehe sana, hata kuanza mapombe.
Hawa madogo janja wengine ndo kama hawa wanapotea wanangu.
Ah,
Basi watoto wa mama nani hao?
Hivi nitaishije mtaa huu kama hivi?
Sasa wewe vipi imekuwaje?
Mambo ya ajabu. Ndo kama hivyo mnamwambia hataki kunielewa.
Ah, ulimwacha huko.
Oya, iko hivi. Sikiliza. Iko hivi. Sio kila anayetuona tunafanya maisha anapenda, kuna wengine hawapendi. Alafu sio kila binadamu mtu mwanangu. Ila nachoomba mwanangu, ongeeni na mwanenu, tufanyaje? Tumweke chini abadilike. Oya, mi bado bwena napita hivi, maana nishaona hapa kuna mambo ya ajabu, lakini tupambane wanangu, au sio?
Poa bwana, hii hapa.
Kwa hiyo sisi wenzetu maskani.
Yake sana kama kawaida.
Mjui basi.
Pale kuna chalio wengi pale Sikia basi.
Eti kanikuta niko Njoro mwanangu, niko na shemeji yako yule pale mtaani kwao. Eti anataka niwashe. Nikataka kumkata yule mtoto mwanangu, alitaka kunichukulia poa basi mwanangu.
Acha basi. Ah, wewe mwenyewe tilangu waga umechafukwaga wewe.
Afu ajui kama mimi 35 kikosi. Oya.
Maanisha alafu sasa nini unajua?
Nini?
Ule mtana atakuwa tembelee maana nimepata pisi pale chali yangu.
Si ndio mimi pia na shangaa afu watoto kama hivyo wanakuja kuzingua yani.
Bonge ya mama. Aya. Afu sawa demu mwenyewe anasemaje? Ule mtaa machalia hawana hela basi machalio.
Eti chali
Hata mapenzi hawajui chali yangu ndo nini sasa?
se. Eti chali ananiambia ukijichanganya mtaani kwetu tunakumwagia upako. Eh?
Ana Mwamposa.
Nikaona huyo mtoto huyo anijui mimi nimetokea Makongo juu huko Mbuzi Street huko ndani ndani, nitamwangamiza mtoto.
Sasa yeye si Mwamposa. Ajui sasa. Sasa ndo Mbuzi Street hapa safu nini?
Sasa sikia.
Najua nini kuna ule chali mmoja mrefu mrefu hivi yule nani Dogo Panya.
Yule dogo panya, yule dogo panya yule mtoto mshamba yule.
Dogo Panya yule si unampata? Dogo Panya yule chali yangu.
Yule dogo panya yule mtoto mshamba yule. Sasa yule mtoto mwanangu panya, panya si tunawafuga afu tunaisitoshe tunaishi nao tunawabota pale.
Sema nini? Ngoja kwanza.
Oa, shamba huyo mimi nitampasua mwanangu.
Simu, ngojea nipokee simu ya shemeji yako basi tulia.
Afu na M-Pesa.
Nyamaza. Nyamaza hapo.
Paka.
Judy. Mwambie mama. Si umesema mida saa 10 ndio tutakutana Singidani au? Haya bwana. Nitakucheki basi mida saa 10 hapo. Sawa mama.
Watu wa Mwamposa. Ndio nimeingia huku nataka kwenu vipi, unaona kuja na pisi naona nani nimekaa tu kimya hapa. Hebu niachieni hata makiti basi nikae kati yenu hapa nyie. Mtaa wenu hapa naona umepoa hapa, mimi ndo Mwamposa. Alafu kwanza nimekuja na mafuta. Nataka mafuta?
Mjomba, ongea shida yako basi.
Shida nini?
Semeni kama mnataka mafuta au hamtaki mafuta nyie machali. Kwanza vipi yule pusha kule yupo? Kwanza ngoja kwanza niende mtaani kwangu hapa naona. Lete 5 huyo wewe. Majicho. Uzi, hamna kitu mtaa wenu wa kiboya.
Kwa mwanangu, chali simpendagi yani waga. Oya.
Eti anakuja mtaani kwetu kumuulizia pusha mwanangu, anatuchungulia.
Sasa mtaa umekaga kichokorani. Afu vivi chaliwaga yani sema ni
Iya mwanangu, afu watoto wachawi. Afu mimi nikwambie mwanangu, inabidi pale mwisho wa mtaani kwetu tuweke mpaka, ina maana kwamba tujenge hata ukuta wa mawe.
Ile chali tunanunua mafuta kwa Mwamposa afu tunampakia.
Hapo umebonga mwanangu, Ndio.
Hapo wanabonga sana. So ana mafuta ya Mwamposa. Tulia, wewe tulia.
Ani oya, tulia.
Sana.
Kama kawaida.
Sasa.
Vipi asera chupi hapo?
Niko hapa na kolabo la
Niko hapa na chali yangu Vipi ase babako?
Asili, asili, asili vipi hapo?
Niambie kama kaa kulu.
Harakati zinaendeleaje ase kamanda wangu? Mambo ni ile ile.
Kamdudu.
Ah, vipi ase huko ndugu yangu?
Mambo mbwai.
Oya, vipi ndugu yangu?
Sana.
Cheche.
Uhakika.
Ah, mishe vipi mwanangu?
Mishe zinapiga piga, si unajua hivyo.
Naona la mwanangu la sio poa mwanangu, ni misondo mwanangu, si unajua nini?
Mwana hizi yuko wapi mbona simuoni?
Nani hivi si unajua? Ah, Mwamposa mwanangu, Mwamposa sasa hivi sika mtu wa Mungu mwanangu, sasa hivi anakuwa paka ile mafuta mwanangu, si sio poa.
Posa yupo. Anataka kwako.
Anagawa kwako mwanangu, si unajua?
Sasa sikio, unajua nini?
Ah.
Wale machalio kule hivi ulolo basi jana simekutana nao kaniletea bagi mwanangu.
Mbona mnazingua?
Mimi jana nilikutana naye alafu ile chali akanikimbia yule chali.
Sana yule chalii mwembamba.
Yule anajivuta naye ndevu ndevu yule.
Yule mwingine yule namtamani tamani yule anataka tumpake yale mafuta Mwamposa, ngoja aje kwanza hapa.
Si unajua ase. Sema nini? Nataka wale watoto wadondokea.
Tunavuta majani. Oya, wana wa Mwamposa wana.
Sana Mwamposa, Mwamposa, Mwamposa.
Sana Mwamposa.
Ya. Ndo nimekuja sasa man. Oya, kwa hiyo sasa ona sasa na wewe mbona unakuja kuweka maua utafikiri wewe ni mchumba amani hata kukaa weje Mwamposa niko hapa kwanza ngoja subiri.
Nimpona demu wangu bwana niliweka kiaina.
Tulia sasa nikwambie kwanza nikumwagie mafuta ili hapo ubarikiwe.
Unajua nini Mwamposa?
Baraka tele tele.
Vipi naona nataka kubarikiwa.
Barikiwe lakini nini?
Oya, na wewe ubarikiwe.
Na mimi nibarikiwe ase.
Basi umebarikiwa kuliko wanaume wote.
Barikiwe.
Sasa sikia. Nimeshuka zangu kule wapi wapi basi kule wanapaita yani mbuzi straight kule mtaa wa mbuzi straight.
Kule ulolo huko.
Nimefika zangu pale nimepiga piga story naona sema wewe unaonekana kama vile unyama wao ni wachoyo wale washenzi. Sema wanatakiwa wasishuke huko. Hapo alikuwa anaongea na pisi. Oya, pisi wako anabebwa amani.
Na nani tena ase?
Na yule mbuzi kale kenye kauchebe hivi kale kajamaa kambuzi.
Ah, kile kile ndevu hivi kile kijamaa kile kimbuzi kile.
Unasemea yule mwenye ndevu na yule rafiki yake mwingine mwembamba hivi mweusi.
Sasa mbuzi si wenyewe mwanangu, si wenyewe mbuzi tunawafugeje kwa hiyo?
Oya.
Sisi tunakuja kuingiza bandani anakana mbuzi pale tunakufunga na kamba anakula majani.
Yule chalia ameniletea fedhea mimi jana. Yule chalia jana ameniletea fedhea yule
Oya.
Ah, sio kweli mwanangu, ah, sio kweli mwanangu, ule mtoto nikija kumshika
mwembamba rafiki yake na mbuzi yule.
Oya, sikia basi.
mwanangu oya. Wewe, ule mtoto ule.
Oya wanangu iko hivi.
Wewe.
Mimi yenyewe mzee.
Takuja kumtia kwenye
Mimi mwenyewe mzee wa utaratibu.
We mtoto ule. Oya.
Ngoja.
Kuisha. Ila yule chalia mimi nitamtafuta.
Sasa sikia. Mimi mwenyewe ni mzee wa utaratibu. Sasa ngoja nifanye utaratibu fulani. Wewe maua yako mimi natembea nao tutasomana mida mida hivi au vipi?
Hamna noma, mpelekea hata shemeji.
Ashemeji wa nini? Mashemeji au akisenga alafu nataka
Mambo ya Mwamposa.
je niwafanyie tabia nzuri au wewe kina Mwamposa.
Mafuta.
Si unajua jua kali huko.
Natembeza mafuta.
Sio Mwamposa upendo.
Sisi ndio watoto
Hata mziki, achana na watoto wa shamba watatutisha vichwa vyetu.
Boya, sema nini unajua? Hapa muda wenyewe umeenda huu natakuwa ni kale.
Watoto wa shamba
Saa 8 hii, saa 8 kamili kabisa yani.
au vipi? Ndio unasepa au nini?
Ah, Kitalika nirushia mwenyewe yule alafu yeye unaelewa.
Achana nayo watoto wa shamba wale.
Sema nini tupitie wote huko?
Mimi mwanangu sinataka niende zangu ghetto tu kama vipi yani.
Ah, sema uhakika ni kama ghetto.
Si mida mida tutasomana au vipi?
Uhakika mbona?
Yani mapera ngoja niishie zangu.
Poa. Dua mwanangu chalie.
Poa.
Poa.
Magoli.
Magoli mwanangu. Mshike alafu si baadaye tunatimba.
Okay man.
Oji, niache buda.
Chalie. Vipi chali yangu?
Mwanangu, mwanangu, mambo mengi mwanangu. Unaelewa?
Sema hujatokea hata kijiweni hapo basi.
Mwanangu, unajua tena hao vijana huko mwanangu
Wewe wenyewe wamekuletea shida.
Ndio mwanangu aseme.
Kamekuja kale kachali kama Mwamposa kenyewe.
Kale kafupi fupi hivi.
Si ndo kale kafupi basi kana nywele hivi basi.
Ndo kanazingua basi.
Kanazingua kinyama yani. Kamekuja pale kameturushia basi eti pusha wapi? Kwa mtaani kwao hamnaga pusha.
Sasa mimi wanazingua kinoma. Kwani mtani kwa hamna pushe jamaa wangu hao wanakuja kugonga basi mwanangu hao.
Huyu wa kinyama alafu sare pale. Wale masnitch sema nini? Nishamwelekeza chali yako basi yule nani Omolo.
Ehe.
Yule chali tunampakia Mwamfuta Mwamposa. Sasa nini? Jua kali kinyama hapa.
Sikia sasa, unajua nini? Nataka nifike hapo juu mwanangu, afu tutaonana.
Poa mwanangu, sema dua tutaonana basi.
Unajua? Dua nyama.
Usifeli basi.
Ah, usiwaze basi.
Tuonane.
Dunia kweli, dunia ya watu.
Kama kawaida.
Sana.
Fulu.
Ojiji.
Jipangilie.
Yule bigi yuko wapi nitampataje mbona?
Bigi.
Bigi nitampataje?
Ah, Bigi mimi sijamuona, kumpata huwezi mpata.
Siwezi kumpata.
Eh.
Hamna noma basi.
Wewe Bigi wa nini?
Mimi najua mwenyewe ninapoona
Watoto wanatembea na mafuta ya upako ya nini? Shamba.